Waheshimiwa viongozi, mtakumbuka kwamba mara ya mwisho maadili yaliandaliwa mwaka wa 2015 na kutumika katika uchaguzi mkuu wa mwaka huo na chaguzi ndogo zilizofuata. Hivyo ni muda mwafaka tena kwa vyama vya siasa, serikali, tume kama wadau wa uchaguzi kuandaa maadili haya kwa ajili ya uchaguzi mkuu wa mwaka huu 2020. Natambua kuwa vyama na serikali mlipewa rasimu ya maadili ya uchaguzi wa rais, wa bunge na madiwani ya mwaka huu, ambapo mlipata fursa ya kupitia na kutoa maoni na mapendekezo mbalimbali. Tume ilipokea maoni hayo na mapendekezo yenu ambayo yamezingatiwa katika kuandaa rasimu hii ya maadili. Hatua hiyo ililenga kutoa mazingira bora ya kurahisisha na kufupisha mjadala wa kikao cha leo ambacho kitahusisha rasimu ya pili ya maadili ya uchaguzi. Waheshimiwa viongozi, natambua pia mlipewa rasimu ya kanuni za uchaguzi wa rais, wa bunge na madiwani za mwaka wa 2020. Maoni na mapendekezo yenu yalifanyiwa kazi na maandalizi ya uchapishaji wa kanuni hizo yanaendelea. Tume imejizatiti na imejipanga kuhakikisha kuwa inatekeleza majukumu yake kwa mujibu wa katiba, sheria, kanuni pamoja na kuzingatia masharti ya kanuni za maadili ya uchaguzi. Hivyo ni matumaini yangu kuwa serikali, viongozi wa vyama vya siasa na wagombea wa nafasi mbalimbali mtaheshimu na kuyatekeleza maadili haya na mtawaelimisha, kuwahamasisha na kuwasisitiza wanachama wenu na viongozi katika serikali ili wayaheshimu maadili haya na kufuata sheria za uchaguzi, sheria nyingine za nchi, kanuni, maelekezo ya tume na taratibu zilizowekwa kwa mujibu wa sheria. Waheshimiwa viongozi, niwaombe kwa mara nyingine tena, baada ya majadiliano na kuridhiwa kwa maadili, wahusika wataweka saini ya kukubali, kuyaheshimu na kuyatekeleza kuanzia wakati wa kampeni za uchaguzi mkuu wa mwaka huu na chaguzi ndogo zitakazofuata. Napenda kusisitiza kuwa baada ya kumaliza majadiliano, maadili ya uchaguzi yatasainiwa na viongozi wa kila chama wenye dhamana ya kutoa maamuzi ya kusaini nyaraka kwa niaba ya chama husika.
Rasimu ambayo imewasilishwa na Tume ya Taifa ya Uchaguzi ni nzuri, inaenda kutengeneza maadili ya uchaguzi wa rais, wa bunge na madiwani ni vizuri zaidi, inaweka mazingira bora ya kufanya uchaguzi, kwa maana kuanzia kampeni hadi kuelekea uchaguzi. Itadhibiti hali ya machafuko popote yanapotaka kutokea. Imeweka vizuri namna ya kudhibiti. Kuna kamati za maadili kuanzia ngazi ya kata, jimbo pamoja na taifa. Kwa hiyo inatengeneza haki kwa vyama vyote ambavyo vinashiriki uchaguzi kuweza kufanya uchaguzi kwa haki na usawa, na kuna fursa ya kupeleka malalamiko kwa chama ambacho kinaona kitakuwa hakijatendewa haki. Kwa hiyo ni rasimu nzuri, tunaiunga mkono.
Kwenye sura ya kwanza, ukurasa wa kwanza pale 1-4 nadhani pamezungumzia mgombea kusaini fomu ya maadili mbele ya msimamizi wa uchaguzi. Sasa kipengele hiki kwenye by election kilileta shida kidogo. Sasa tunataka tukapate ufafanuzi, mkurugenzi anatuambiaje kwa wakati mwingine. Kuna swala la mawakala. Wakala ni mwajiriwa wa chama, lakini akifikishwa kwenye kituo anaapa kwa sheria za anaapishwa na tume, kiapo cha siri, na haruhusiwi kutoa taarifa kwa nani, lakini bado analipwa na chama. Kwa hiyo tuone tume anatuambiaje kuhusu kumlipa huyu mtu. Lakini kuna swala la muda wa kampeni.
Ilizungumzwa saa 2 asubuhi mpaka saa 12 jioni. Nchi yetu ina jiografia pana kidogo. Kwa Dar es Salaam, mikoa ya pwani inawezekana saa 2 asubuhi mpaka 12 jioni kwa kuna kampeni. Lakini Kigoma saa 12 ndio mpira kipindi cha pili unaanza. Kwa hiyo utaona kwamba ukiwapa ratiba hiyo watu wa Kigoma waanze labda saa 2 mpaka saa 12, kuna muda mwingine utakuwa unabaki ambao kunaelea bado jua halijazama. Kwa hiyo kwa maana hiyo tutakwenda kushauri tume kwenye masuala ambayo yapo, sababu mengine yote tulishajadili katika vikao miaka iliyopita 2014, 2005, yanajirudia rudia yale.